Naam, hapo jana kumekuwa na habari mbaya tena zaidi kwa wafuasi na mashabiki wakubwa wake Murage na ambaye anamiliki Modern Furniture Pacific Shop ambayo iko katika kaunti ya Kiambu pande za RUIRU ambako moto uliteketeza jumba lake la kibiashara na mamilioni ya pesa kusemekana kwamba imepotelea mahala pale. Ni kwamba katika yale mambo yote ambayo yalitokea pale, Murage na ambaye ndiye mwanzilishi wa Modern Furniture Pacific alionekana kutokuwa na uoga wowote ule.
Niambia kunachomeka, nikamwambia sasa nifanye nini? Kumeshachomeka, nifanye nini Karangu?
Sasa jambo nzima ambalo Wakenya wanajiuliza, je, huyu Murage ataweza vipi kujimudu kimaisha? Kulingana na Murage anasema yeye hana uoga kabisa, kwa sababu yeye yuko na maduka kadha wa kadha.
Kazi yetu inaendelea na tunaenda far.
Zaidi ni kwamba Murage anasema yeye kwa wale customers wake wasiwe na uoga wowote ule, kwa sababu yeye kivyake amewapanga vilivyo na mambo yote itakuwa inakuwa sambamba. Lakini ni kwamba ni jambo la huzuni sana kwamba ile biashara yake iliteketea pale, hata kama yeye hajasikia ule uchungu kutuonyesha amesikia uchungu, kwa kweli ni jambo la uchungu sana, kwa sababu ni biashara kubwa, ni biashara ambayo imekuwa ikimudu wengi kimaisha na pia kutegemewa na wengi pale, ikiwemo wale mabloggers, wale the socialite, wale watu wa mitandao wale, akiwa kina watu kadha wa kadha, Karangu wa Muraya, wakina Damos Spears pale wakimtangazia biashara yake. Kuna huyu demo wa Facebook hapa, wote ni kwamba wako affected pale emotionally, lakini kwa yote tunawatakia kila laheri wanapoendelea kutafuta mbinu ya kujirundisha tena kujisimamisha ile biashara yao ya RUIRU iwe sawasawa. Lakini kitu cha maana ambacho huyu Murage amesema ni kwamba wale customers wao wasio na woga wowote ule, kwani wao wamewapanga vilivyo na mambo itakuwa inakwenda sambamba tena sana.